So tutaendelea sehemu ambayo tumeishia. Okay, we'll proceed. Okay, nasubiri mjiunge hapo. Okay, naomba swali sasa. Nasubiri mnaojua. Naomba kama dakika 5 hivi. Naomba wale ambao hamjaizoea hii application mwanze kufanya mazoezi.
Zanzibar.
Nawapa dakika 5.
Huko ni bara.
Okay, na wale ambao ndo mna naomba mfanye, nasubiri mfike 100 niendelee. So naomba wakati huo tunaendelea, naomba nifanye flashback ya vitu ambavyo nimeanza nikiwa nawasubiri wengine hao.
Naona mwalimu, watu wengi wame unmute.
Ilikata kidogo hapo, ilikata. Ona subiri warudi.
Basi ungeelekeza, maana inakuwa kama fujo fulani.
Wanadhani wameondolewa.
Nakusikia.
Ndio.
Haya.
Hey guys, kwenye group naomba mjiunge sasa hivi. Na wasubiri mfike 100. Make sure unawahi kujiunga because kuna limit number ya watu. Okay? Karibuni sana Mr. Boaz Manamba.
Ndio.
Sana mzee. Umeelewa lakini naomba kama una swali unaweza ukauliza.
Mkuruhusu. Nisome ruhusu.
Okay, sawa. Nasubiri mfike 100. Part 2.
Nani? Karibu.
Ya, nasubiri warudi hao wengine.
I see you.
Sasa kawaida hiyo. Kwani wewe uchanganyike na Kiingereza
Okay, mmefika 91, nasubiria watu. Okay, nasubiri watu 8.
usnitch. Snitch wa hapa kuna Kiswahili kuna maneno
Nipo class kidogo.
au kuwekana. Yaani niite Kiaruga.
Nasubiri watu 5.
Tu wrong hapo umesema usnitch, hata snitch maana yake nini?
Nipo darasani hapa. Yaani hapa kuna mwalimu anafundisha na msikiliza.
Okay, let me mute you all. Okay. Naomba tuendelee sasa tulipoishia. Okay. Naomba tuendelee tulipoishia. So tulianza na forex, nikasema ni nini? Ni biashara ambayo inahusiana na ubadilishaji wa fedha za kigeni. Kwa mfano unaweza kukuta una Kenyan shillings na T shillings. So kama unaenda Kenya utatakiwa uuze pesa ya Tanzania ununue ya Kenya, ili ukiwa Kenya sasa uweze kununua vitu tofauti tofauti, ufanye transactions, ndio? Ikitokea kwa mfano hapa Tanzania, si ndio, ukaenda ukabadili ukawa na pesa za Kenya, alafu kabla hujaondoka Tanzania ukawaza kwamba Kuna kitu natakiwa ninunue, utabadili tena ile pesa ya Kenya uwe na pesa ya Tanzania. Sasa kwa sababu exchange rate zina vary kwa kila dakika, kila sekunde, unaweza ukashangaa ukaenda kuibadili ile pesa ili rudi ya Tanzania, alafu usipewe ile the same amount kama ambayo uliuza ili kupata pesa ya Kenya. That is forex ya huko nje. So unaweza ukaona the way ambavyo tunapata faida. Kwa hiyo tunavyokuwa tunauza na kununua, that is the mechanism behind. Okay, welcome. Naona mmefika 100. That is mechanism ya sisi kupata those money. Okay. Naomba twende kwenye baada ya hints on a demo account, nimeelekeza unatakiwa kuwa na simu, computer. Then nikaja nikaelezea kwamba jinsi ya kuopen account lazima uende kwenye account ya broker, kwenye website ya broker. Kwa mfano kama unatumia Tickmill broker, utaenda broker ni nani? Broker ni mtu ambaye anatuunganisha na soko, si ndio? Biashara ya forex inakuwa dominated sana na big banks. Kwa maana hiyo lazima sisi ambao ni little traders, traders wa rejareja kama sisi, lazima tupitie kwa broker ili aweze kutuongezea pesa fulani, ili na sisi basi tukinunua kuwe na ka effect fulani, kuwe na mchango fulani kwenye forex market. Japokuwa ile pesa inayoitwa leverage huwezi wewe ukaitoa, sawa, na huwezi ukaiona kwenye akaunti yako. Okay, tutaongelea pia kitu kinaitwa leverage. Sasa baada ya hapo naomba twende kwenye very very another part ambayo ni muhimu sana. Nimeongelea steps za kujoin, very easy, unatakiwa uwe na knowledge kwanza. Okay. Nimeelezea vyote hivi. Kwanza lazima ujue broker ni nani. Okay. Ukienda kwenye trading platform kama MetaTrader 4, sawa? Ukidownload tu direct, sawa? Unaunganishwa na broker ambaye ni MetaTrader mwenyewe. Yaani MetaTrader ana act kama broker, lakini MetaTrader quotes anajiita, yule sio broker, okay? Ile ndo application. Kwa hiyo anawasaidia watu ambao hawajui. Sasa broker ni mtu ambaye anatuunganisha na soko. Pesa tunaiweka kwa broker. Yaani unavyo invest kwenye forex, unavyo deposit hela unaiweka kwenye account. Broker ndo anakushikilia ile pesa. That's why lazima uwe very careful unapokuwa unamchagua aina ya broker. Okay? Lazima uwe very careful. Lakini kwa Tanzania wengi wanamtumia Templar, hamna ambaye aliwahi kuibiwa pesa. Okay? Sasa broker anaweza akawa individual au corporation fulani, sawa, ambayo yenyewe sasa inakuwa imesimama katikati ya wewe trader na forex market, wewe trader na soko la forex. Tumeelewana mpaka hapo? So huyo ndo broker, na broker kazi yake ni hiyo, kukuunganisha wewe na soko. Kwa maana hiyo broker huwa anaona zile order zote, yaani ukinunua broker anaona umenunua, ukisell yule broker anaona umesell. Sasa tutaenda kuongelea aina mbili za mabroker. Kuna broker ambaye yeye kama yeye ndo anakupa mpunga wewe, lakini kuna broker ambaye yeye wewe baada ya kuwa umenunua au umesell anachukua zile oda zako anazipeleka kwenye market. Okay, tutaenda kuwaona hao mabroker wawili. Okay? Broker huwa anaona stop loss yako na take profit. Tutaenda kudefine stop loss ni nini. Uzuri wa biashara ya forex ni kwamba una uwezo wa kucontrol your loss and your profit. Kwa mfano, si ndio? Kwa mfano una uwezo wa kujua kabisa kwamba mimi naweka hii order, hii order ikienda kinyume na mimi nipoteze $5 tu, una uwezo wa kucontrol. Lakini pia una uwezo wa kucontrol kwamba hii order bwana, mimi nahitaji $50 tu, nahitaji $100 peke yake, zikifika bwana ijifunge. Kwa hiyo hizi stop loss una set kwamba nikipata hasara $5 tu ikifikia ijifunge ile oda yako. Kwa hiyo unakuta wewe hata kama umelala kule unakuta mambo yako vizuri, kwa sababu oda yako kama ilikuwa kwenye faida ikafika kwenye take profit, pale ndo unachukua faida, unakuta imeshajifunga. Kama basi ulifanya mistake baada ya kubuy wewe ukasell, utakuta imehit stop loss ambayo tayari itakuwa imejifunga. Kwa hiyo huwezi ukaweka order umeweka $100 afu kashangaa eti $100 zote zimeondoka, unless otherwise hujaweka hizi stop loss na take profit. Jinsi ya kuweka stop loss na take profit ni very very easy, very very easy. Kwa sababu sioni mtu akinyosha mkono, I will go on. Kitu kingine, broker ana uwezo wa kumanipulate your trade. Yaani kwamba broker kwa sababu yeye anakuwa na tools kubwa, ana uwezo huo. Sawa? So wewe unachotakiwa kufanya nini? That is where tunajifunza kwenye Triple T. Unachotakiwa kujua, lazima ujue how to trade. Ukiona rejection hii inamaanisha nini? Okay? Tutasoma hivyo vitu na how to fight against these guys.
Huwezi ukafight against these guys. Unatakiwa kuwa hawa big banks, unatakiwa kutrade kama wao ndio uwe kwenye faida. Why forex traders are losing? Because wanapingana na hawa jamaa. Huwezi ukagombana wewe ukampinga Citibank. Citibank ana zaidi ya 16% ya ule mpunga mzima, kwa sababu biashara ya forex ndio biashara yenye mzunguko mkubwa wa pesa kuliko biashara yoyote, zaidi ya trilioni 6.2, hizo ni dola. Umenielewa? Sasa those guys wana 16% ya hiyo pesa. Wewe una account kwa dola 100, ukibuy utapush vipi soko liende juu? Sababu ukibuy tunategemea soko liende juu, huwezi. So these guys wakibuy, that means wana uwezo wa kupush lile soko. Sasa huwezi ukashindana nao. What you have to do ni kujua the way wenyewe wana place wapi oda zao ili utrade kama wao. Ukishindwa hicho kitu, you'll always be a loser. Okay. Let's go to another part. Types of brokers nimegusia. Broker tuna aina mbili ya broker. Broker nimesema ni mtu anayekuunganisha na soko, sawa? Broker wa kwanza anaitwa dealing desk. Okay. Dealing desk. Dealing desk yeye huyu ni broker ambaye tunasema ana create the market, okay, for the client. Sawa? Hawa jamaa ndo wanaoitwa market makers, kama mmewahi kusikia market makers. Kwa hiyo market makers ukiachana na hao big banks na other things, broker pia hawa dealing desk ni market makers. Why? Kwa sababu hawa jamaa kuna forex market. Hawa jamaa oda zao ukibuy wanabaki nazo wao. Kwa hiyo ukipata faida wenyewe ndo wanakupa hela. Umenielewa? Ukipata hasara wenyewe ndo wanapata faida. Umenielewa? This guy is direct. Kwa hawa jamaa zile order hawazipeleki kwenye forex market. Umenielewa? That's why tunasema wana create their market, wanatengeneza soko. Umenielewa? Lakini still kumbuka brokers wote wanafanya kazi chini ya IMF. So hawawezi wakaviolate some principles. Umenielewa? Na wanaogopa hicho kitu because wakiviolate wa anytime wanaweza wakafukuzwa, because huko ndiko ambapo wenyewe pia wanakula. They act as liquidity providers. Liquidity providers ndio hivyo kwamba umebuy au umesell, umepata faida, those guys wanakupa pesa and other things. Okay? They oversee all your trades, okay? Your trades. Wanaona trade zako zote, as I said pia hapo mwanzoni. Kwa hiyo hao ni dealing desk kwa sababu wenyewe ndo wame create the market. Kitu kingine hawa dealing desk wenyewe huwa wanacharge by kitu kinaitwa spread. Ambao mpo kwenye group nilituma ile screenshot mkaniuliza wengine ni nini. Screenshot ile ilikuwa na pair za currency tofauti tofauti. Mnaweza mkaziona ile screenshot niliyotuma kwenye group ni mfano wa currency kubwa ambazo zinakuwa traded. Kwa mfano kwenye forex currency ambazo utazitrade hautakuta Tanzanian shillings mle, hautakuta sijui Kenyan shillings. Kuna pound ambayo ni GBP, okay? Yani Great Britain pound, unaweza ukaandika GBP au unaweza ukarudi kule ukaiangalia. Currency nyingine kwenye group nimetuma ile screenshot ina pairs. Tuna trade kwenye forex, tunapokuwa tuna trade hatu trade currency moja, sawa? Tuna trade zikiwa mbili. Kwa nini? Kwa sababu mwanzoni nilisema kwamba unapokuwa unanunua at the same time unauza. Sasa lazima uwe na vitu viwili uweze kununua kimoja kuuza kingine. Kwa hiyo kwenye forex market kwa mfano huwezi ukakuta GBP imekaa peke yake, ile pound peke yake. Unaweza ukakuta GBP iko na United States dollar, yani GBP na USD. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mfano kama inaanza GBP, ile GBP inaanza, afu USD inafuata. Ukinunua, umenunua GBP, umeuza USD. Yaani unanunua kile cha kwanza, unauza kile cha pili. Kama ukisell, sawa, utakuwa umesell kile cha kwanza ambao ni GBP, umebuy USD. Umeelewana mpaka hapo? Yeah, sasa tunapokuja kwenye swala la spread, spread ndio pesa ambayo huyu broker anapata. Kwa hiyo hii ni kama pesa yake. Kwa mfano broker ambaye yeye haja create market, yule non dealing desk, si ndio? Anaenda kwenye market kule, yeye ananunua. Ndo hawa liquidity providers ndo hawa sasa ambaye wanatoa mambo ya ana determine price na vitu kama hivyo. Anaenda kwa market ambaye market muda huo ndo liquidity provider. Yule jamaa anamwambia kwamba I say Euro USD unaweza ukainunua kwa 1.00006 against nini? Yeah, Euro USD, 1 euro against GBP. Unaelewa? Alafu yeye akija huku yeye anakuuzia kwa bei tofauti. Kwa yeye mfano ni sasa tu na umeenda kununua nyanya labda ndani ndani huko, labda tuchukulie labda debe 10,000, si ndio? Alafu unakuja da, wewe unakuja unauza kwa 12,000.
Si ndio? Una faida ya 2,000. Ile 2,000 ndo spread kwenye forex market. Kwa hiyo na hawa brokers wanafanya hivyo hivyo. Yeye ananunua kwa bei fulani, anakuja anatuuzia sisi kwa bei tofauti. Ndio ile screenshot niliyotuma pale. Ndio unakuja kupata kitu kinaitwa bid price and ask price. Bid price and ask price ukitoa, manake bid price ni bei ambayo huyu jamaa broker kanunua. Okay? Lakini ask price ni ile ambayo atakuuzia wewe sasa. Tofauti ile ya 12,000 na 10,000, unakuja kupata kitu tunaita spread. Tutaenda kuelezea hapo mbele. Niliona kuna mtu, okay, unaweza ukauliza swali.
Naomba kuuliza swali. Sawa, ina maana gani hapo uliposema kwamba they are liquidity provider?
Liquidity providers, these guys ndo watu ambao wana mpunga mkubwa, umenielewa eh? Kuna kitu kinaitwa liquidity pool. Yaani ukikuta sehemu kuna liquidity pool, maana yake those guys ndo wana uwezo wa kuplace amount fulani ya pesa, wa move ile market iende direction fulani, umenielewa? So these guys ndo wana mpunga mrefu. Kwa hiyo liquidity unaweza ukasema like those guys ndo wanasababisha kuwe na movement ya soko, kwamba they can buy at that point, they can sell at that point. Those guys, liquidity providers ndo mfano market as market, umeelewa? Ni wale jamaa ambao wana mpunga mrefu, umeelewa? So liquidity providers ni kwamba wewe umebuy, si ndio eh? Baada ya kuwa umebuy, these guys ndo watakuja wakupe hela baada ya kuwa umepata faida. Liquidity providers are the market makers, are those big banks pia ni liquidity providers. Tumeelewana mpaka hapo?
Sawa sawa, nimepata.
Yeah. Tutaelezea liquidity pool huko mbele. So okay, unaweza uka mute tu chief. Okay, lakini kitu kingine ni kwamba hawa jamaa sasa tatizo lao ni hili hapa. Sawa? Okay, Johnson unaweza ukauliza. Johnson Haule.
Okay, asante. Nimesema hao ni nani? Hawa ni
Johnson Haule.
yeah, hello. Umesema kwamba nani hawa ni
Naomba usogee kwenye mic au usikiki.
hao dealing desk ni brokers
Yeah.
ambao wao ndio wamesema kwamba they are just creating market for their clients, na pia hao ndio market makers wanaamua soko liende wapi, lakini pia ndio umesema wale ambao pia wanaona stop loss na take profit za traders, ndio?
Yeah. Brokers wote wanaona stop loss na take profit wote.
Okay, na ambao pia wakiamua kufanya manipulation wanafanya. Sasa mimi nataka swali langu ni kwamba unasema kwamba wanaona trade zote, stop loss ya kila mmoja ni individual au ni ya collective, kwa pamoja au kwa mmoja mmoja? Kama mimi Johnson nikiweka trade yangu anajua Johnson yule pale, au ni collective anajua
Naomba uongeze sauti.
labda waliokuwa wengi stop zao wameweka sehemu fulani.
Those guys hawa jamaa wana shida na hela, umenielewa? Na mwishoni, point ya mwisho ni kwamba hawa jamaa wewe unavyopata hasara wenyewe wanapata faida. Sasa ambacho natakiwa kujua wewe, hawa jamaa hawana nguvu kuliko haya ma Citibank, ma UBS, umenielewa? Mibenki mikubwa, umenielewa? Hawa market makers, hawa mabroker ni watu wana power lakini hawana nguvu kuliko those guys. Kwa hiyo hawa jamaa ni kama sisi, ila wenyewe wanajua kutrade kama hawa kina big banks, umenielewa eh? Kwa hiyo yeye hawezi akalipushi soko anavyotaka huyu broker. Yeye anaangalia Citibank anafanya nini, anasukuma juu. So those guys wanajua kabisa kwamba always sisi tunakuwa kwenye faida kwa sababu retail traders wengi ni losers. Umeelewa? Kwa hawa jamaa wanachokuwa wanafanya, wanajua manipulation ambazo unaziona kwenye chati zinafanywa na those big guys. Kwa hiyo na huyu broker anakuwa pia mle mle kwa sababu anajua these guys are going to, wana liquidity kubwa, umeelewa? Kwa hiyo they are going to buy here, they are going to sell here. Umeelewana?
Sawa, sasa concern yangu ni kwamba hizo unaosema wanaona hizo nani, wanaona stop loss zetu au take profit zetu, lakini ni kwamba ni
Yaani mzee, inaonekana unavyoongea kama ni PC umeiacha mbali, yani hausikiki.
at individual level, yani nasema unanisikia hapo eh?
Nini?
Unanisikia? Yani nasema unaposema kwamba wanaweza wakamanipulate soko au ni kwamba wanaona stop loss, take profit ni katika individual level kila mmoja mmoja, au ni collective, bwana baba number of traders wako hapo ili stop loss hapa, au mmoja mmoja, baba Johnson stop yake iko hapa, fulani yuko hapa, au the collective.
Ya, nakusikia. Ya. Ah, okay. No, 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 no. Sio mmoja mmoja mzee. Mmoja mmoja it is impossible kwa sababu at any time wanaogopa pia wao kufukuzwa kazi. Yaani hawezi akafanya huo mchezo. Kinachofanyika ni kwamba wanaangalia waliojirunda wapi, wamejiweka wengi wapi, tuwapige.
Okay.
These big guys.
Okay, na mara nyingi kwenye hizo level zone hizo, si ndio?
Mara nyingi hizo ni zone.
Ya hizo support, resistance, trend line ndo sehemu ambazo hawa jamaa wanafanya hiyo michezo. That's why nitawafundisha the way ya kuzitrade vizuri. Ambao watahudhuria Triple T pia watasoma vitu vingi zaidi ambavyo ni advanced.
Asante basi. Haya, basi swali langu limeishia hapo, asante.
Okay, asante sana Mr. Johnson. Haya. Okay. Let's go to yeah. So nimesema kwamba these guys mkipata faida hasara. Okay, kuna watu wanne wamenyosha mikono. Okay. Techno Spark 2. Karibu. Okay, Joseph.
Mi nilikuwa napenda kuuliza kwamba brokers wanaweza kumanage account yako na kafanya kama account management.
Brokers broker. Broker, ngoja nikwambie mechanism ya dealing desk ni kwamba akipata faida wewe unapata hasara, ukipata faida yeye ana hasara.
Yes.
Hawezi akakubali kukumanejia wewe kwa sababu anajua kabisa ukiingiza pesa anapata hasara. Umenielewa? Ambaye anaweza akafanya hivyo labda wale nani dealing desk, lakini mimi sijawahi kuona broker anafanya.
Sawa.
Broker atakwambia anauza robot, atakutengenezea vitabu vya kukudanganya wewe, umenielewa? Lakini broker kukufanyia account management ni ngumu, labda awe nani dealing desk.
Ndio.
Unaelewana?
Ndio, kwa hiyo wanauza hizo, nimekutana nazo hizo issue nyingi za robot signal, sijui wanauza. Kwa hiyo au ni wana pretend au ni mascammers au
Unaweza ukaenda kwa mfano broker gani? Elite nadhani, sio wale Hot Forex wale sio right.
yeah,
Yeah, wale jamaa wanauza robot, si ndio?
Elite na yeah.
Wale jamaa yale marobot wanakwambia atakusaidia kutrade, okay?
Ndio,
Mimi nakumbuka Sir Jeff aliwahi kuniambia kwamba yeye ati mimi sijawahi kutumia robot.
ndio,
Sawa, na sifikiri kuja kutumia robot. Aliwahi kununua ile robot moja hivi, yale marobot yanaitwa sijui Black Panther, sijui Air nini nini, EA sijui. Yalivyotengenezwa yale ni kama yale magame ya Bonanza, sijui yale ya kuchezea yale rotary yale, kwamba wameyatengeneza Wachina wakijua kabisa kwamba mtu ambaye amelinunua ili dude ndo atakuwa kwenye faida, na baada ya muda na yeye akiendelea kuwa nalo ataanza kuluzi.
ndio, ndio,
Yani mechanism iko hivyo, na marobot wametengenezwa hivyo hivyo. Marobot watakupa pesa sana, ila sure ile hela itarudi. That's why these guys are selling. Sasa broker yeye anapata hasara, anakuzia vipi wewe robot ili upige hela? Impossible. Anajua kwamba ukishaanza kutrade na robot utamwamini robot na utaamini kwamba I will be making money ambazo nazitengeneza leo, lakini baada ya muda Sajefu pesa zote zilirudi, alianza kupata hasara tu. Na unapoanza kupata hasara unakuwa uamini, unaona like hiki nini? Tumeelewana mpaka hapo Mr. Joseph?
ndio.
Okay, naomba umute. Baraka. Baraka, naomba nimekuwa unmute, unaweza ukaongea sasa, unasikika.
Ndio nilikuwa nataka nifahamu, umesema kwamba brokers ni market makers na pia hawana nguvu
Dealing desk. Yeah.
na dealing desk ni market makers na pia hawawezi hawana mtaji au hawana hela nyingi za kushindana na big boys kama benki kubwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa nilikuwa napenda kufahamu kwenye sababu kuna mabroker tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa kwenye kudecide kwamba market tuipeleke hivi au tuipeleke hivi, wako tofauti tofauti. Sasa hapo wanakuja wana agree vipi kwamba market tuipeleke au wana compete vipi katika kuiendesha market?
Ehe. Yeah. Yeah. Yeah, mwaka kama sijasahau mwaka 2014. Sawa, Warren Buffett ambaye kwa sasa hivi ni tajiri namba 4 au 5. Sawa? Yule jamaa alipoteza zaidi ya bilioni dola sijui kama 2 hivi, okay?
Ndio,
Alipoteza kwa sababu gani?
ndio,
Kwa sababu those guys pia kuna sometime wanashindana wao kwa wao. Unaelewa? Those guys kwa sababu sio kwamba all the time eti watakuwa wanaenda wote at the same, kwamba wamebuy hapa wote wanabuy. Sio all the time. Na ambaye ni baba yao kabisa mkubwa ni Citibank. Kwa hiyo watu wengi wanamwangalia nani? Citibank. Umeelewa? Lakini sometimes unaweza ukashangaa huyu Citibank pia na hao wengine wanakuwa wame trade against each other.
ndio.
That's why Warren Buffett alipata hasara. Aliamini kwamba alitakiwa kununua, alafu at the end of the day kilichotokea market ilienda chini. Umeelewa?
Kwa alipata hasara kubwa kwa sababu those guys wanaweka mpunga mrefu. Imagine hiyo dola bilioni 2 sijui. Hiyo ni pesa kubwa sana. Unaelewa? Eh? Lakini still alishindwa kulisukuma soko upande wake.
Ndio.
Kwa sababu forex ilivyo ni kwamba ukibuy, kama ukibuy kwa hela nyingi sana, lile soko utalisukuma juu. Unaelewa? Kama ukisell ukaweka mpunga mwingi bonge lot size, utapushi chini.
Yeah.
Umeelewa? Lakini sasa tatizo ni kwamba hata huyu Citibank mwenyewe anaogopa, anapata hasara pia.
Ndio.
Umeelewa? Sababu yeye ana 16%.
Yeah.
Hiyo 84 wakiamua kwenda kinyume na yeye atapata hasara. Sasa ambacho natakiwa kujua wewe ni kujua the way ambavyo hawa jamaa wana trade.
Ndio.
Yaani ukiangalia tunajua at this point hata zile zone nini, zile zone wanazimanipulate sana. Yaani zile zone wanajua kabisa hapa traders wote watasell, wameona pullback. Umeelewa? Ah, si tuna buy. Wote wanafikiria hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo if you don't think like them utakuwa loser. Ndio maana unashangaa umeona breakout alafu hii breakout ya resistance na buy, alafu unashangaa imerudi chini. Umeelewa?
Ikaenda kinyume.
Those guys wanajua zile zone ndio sehemu ya kuwakamata.
Ndio.
Naomba tuendelee because naona tuna vitu vingi sana. Okay? Mr. Agape. Huyu msichana naomba niku okay. Unaweza ukauliza. Naomba niku unmute. Wait, naona okay, tayari unaweza ukauliza. Agape.
Vipi bro? Yes.
Mwanaume.
Bwana, mimi mwanaume bwana.
Bwana, karibu sana bwana.
Ya, asante.
Ndio.
Ya, sasa nilikuwa na swali moja kwenye mambo ya stop loss na take profit.
Yeah.
Ya, maana hapo mimi binafsi ndo wanapata shida.
Sawa sawa.
Sijajua kama utaenda deep zaidi jinsi ya kucalculate stop loss na take profit.
Ya, hizo zote zinafuata hizo zote.
Okay.
Ya, hizo zote zitafuata.
Na pia nitaka nijue, yeah, kwa hiyo nilikuwa nataka nipate difference between ukiwa unafanya trading ya binary na forex kama kwenye currencies kama kuna utofauti.
Okay, kwa ya, najua beginners wengi watakuwa walianza na hiyo inayoitwa binary option. Mi pia nilianzaga na binary option. Binary option unaona ni something binary.
Okay.
Binary means vitu viwili, okay? Binary maana yake vitu viwili. Sasa unavyosema binary, vitu viwili hivyo ni kubuy na kusell, sawa? Ni kubuy na kusell. Lakini sasa binary option tofauti yake ya kwanza ni kwamba kwanza unapokuwa una buy au una sell unakuwa limited.
Okay.
Kwa mfano una buy alafu baada ya dakika 5 ile order itajifunga. Sawa? Una sell baada ya dakika 10 ile order, na huwa extend sana eti wiki sijui binary option. Binary option traders wa trade kwa wiki. Umeelewa? Sio kama forex traders. Umeelewana? Lakini kitu kingine ni kwamba binary option haina a single trading platform. Kwa mfano sisi tuna MetaTrader huku. Ukitaka ku trade binary option utaenda kwa broker huyo wa binary option direct. Sawa? Sio tena kwenye MetaTrader huku. Utaenda kwa IQ option, utaenda kwa Expert, utaenda kwa Olympic sijui utaenda kwa au wote au mabinary. Umeelewa? Hiyo ndo tofauti kubwa, lakini chati zinaonekana the same. Okay? Tumeelewana hapo mister? Okay.
Okay.
Nadhani nimekujibu hapo.
Yeah, nimekupata.
Santino.
Sema swali langu samahani, sorry. Samahani mkuu. Halo.
Nakusikia?
Samahani, nilikuwa nataka nipate difference wakati wa kuweka stop loss ya pairs na ya binary. Kama unatumia njia ile ile kucalculate pips sijui nini.
Yeah, the same thing. Kuweka stop loss na take profit unaweka vile vile kama kwenye forex.
Okay. Sawa.
Yeah, ila binary option nimetrade zamani sana. Nakumbuka yenyewe ilikuwa una trade kwa muda, yani that is the reality, una trade kwa muda kwamba 5 minutes inajifunga, yani unachagua pale. Sasa swala la stop loss na take profit nadhani pia it was determined by time pia.
Okay.
Okay.
Sawa sawa.
Naomba Mr. tuulize maswali. Okay. Mr. Santino.
Unaweza ukaji unmute.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza kwenye upande wa brokers, sawa, kwenye ile part ya nani stop loss na take profit, sawa.
Sawa.
Je, pale hawawezi wakafanya ujanja wowote labda wakupeleka kwenye upande wa take, nani wa stop loss pale, alafu yani wakakutengenezea mfumo fulani kwamba utakapofika kwenye stop loss ndio itakuwa wewe rahisi kwamba labda ulikuwa umeweka stop loss ya $5 labda, alafu labda wewe labda malengo yako ilikuwa labda ni kupata dola 50. Sasa hawawezi wakakutengenezea ka mtindo labda kakufikia kwenye stop loss moja kwa moja kuliko kwenda kwenye nanili, kuliko kwenda kwenye take profit.
Kwamba walisukume soko liende kwenye stop loss. Yani market inavyoonekana kwenye simu yangu na kwako ni the same dunia nzima. Kwenye PC yangu na PC ya nani ni the same dunia nzima, as long as tunafanya forex. Umenielewa? Kwa hiyo hawawezi eti wakalishift soko eti huku limeenda juu afu huku limeshuka chini.
Ndio.
Impossible kabisa. Haiwezekani.
Ndio. Sawa.
Yani soko linavyo move kwangu na kwako ni the same. Kwa hiyo ni wewe umeingia wapi unatoka wapi. Okay. Naomba tuendelee.
Hamna.
Prado, sorry. Prado, Prado, sorry, Prado,
Naomba naona hii after 8 minutes
Prado, Prado, Prado,
naomba muandae maswali. Naomba tuendelee kwanza sasa hivi.
Prado,
Naomba muandae maswali, tutaendelea baadaye.
Prado, ushauri, ushauri, ushauri,
Nitajibu baadaye.
ushauri tafadhali, ushauri. Prado.
Okay, naomba tumute, naomba tumute.
Naomba nitoe ushauri kwanza, ushauri alafu tuendelee.
Okay, wewe unayesema ushauri naomba usogee kwenye mic.
Okay, sawa, ni kwamba hivi Prado, kwa sababu ukiangalia hapa nani, ukiangalia kidogo muda unaenda, alafu unaona hapa kuna maswali au kwa ushauri tu. Tujaribu labda kwa sasa hivi tulie, utufundishe kwanza maswali tuyaandae, then baadaye mwishoni tutasession, kwa sababu tukiendelea kuuliza maswali tuintervene hivi kama watu wanauliza maswali ambayo how to forex, maana yake unaelewa, utapoteza muda, watu wanaanza kulipa wanalalamika. Kwa hiyo naomba ungetoa tu lecture ni maswali session hiyo ni mwisho, mtu ayaandae hapo utayajibu, ambapo sasa mtu akawa amesha satisfy akaamua kulipa talipa mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu mnawachosha beginners wako hawajui chochote kile, kwamba mna confuse na watu hawaenjoy yani hawaenjoy.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa hivi maswali ungecancel, wewe endelea na flow yako ya kufundisha. Mtu kama ana swali sehemu anote, then mwishoni utatoa session ya maswali dakika ngapi, utawauliza hapo.
Sawa sawa sawa, Mr.
Sasa mtu atakuwa anajua mwenyewe.
Johnson. Nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa. Okay, naomba tuendelee. Aina ya kwanza tumeweza kuona kwamba hawa jamaa wanakuwa wanatengeneza soko lao. So ni market makers, they are making their own markets. Kwa hiyo wenyewe ukibuy au ukasell zile order wanabaki nazo, hawazipeleki kwenye market. Lakini hawa jamaa ukipata faida wenyewe wanapata hasara, si ndio? So iko hivyo. Ni wa mute wote naona. Okay, naomba Mr. nani wewe unaongea hapo? Naomba umute, naomba umute, naomba uzime mic hiyo. Naomba uzime mic. Yeah, good. So naomba tuende kwenye aina ya pili ambayo ni dealing desk. Hawa dealing desk wanakuwa kinyume na hawa jamaa. Wanakuwa kinyume na hawa dealing desk ambao tumewasoma. Kwanza wenyewe hawa jamaa wenyewe zile order wanazipeleka kwenye market. Kwa hiyo wenyewe wanasimama kama bridge. That's why nikasema they act as the bridge, okay? Kati ya wewe na market. Sawa? Lakini kitu kingine naomba tusiulize maswali. Mr. Santino tutauliza baadaye. Kitu kingine wenyewe hawapo against their client. Unajua kwa nini hawapo against? Kwamba ukipata faida na wenyewe wanapata faida, upate hasara wenyewe they don't care. Kwa sababu gani? Ambaye anatoa pesa, liquidity provider sio wao tena hapo. Sawa? Liquidity provider ni market. Kwa hiyo kama jamaa likipiga dola 800, dola labda 80,000 huko, market ndio inatoa ile pesa. Kwa hiyo broker naye anaichukua anampa jamaa, achukua hela yako. Kwa hiyo yeye haimuumi, kwa hiyo hawezi akawa against kwetu sisi. Umeelewa? Na hawa mara nyingi ni ma ECN brokers, ma ECN wale. Hao ndo tutaenda kuangalia pia. Okay. Kitu kingine ni kwamba they are not liquidity providers, nimesema the market is, kwa maana ya kwamba hawa jamaa ukipata faida hawakupi pesa wao, wenyewe wanaichukua kwenye market. Wewe, I say zile order mbili tuliowapa jamaa inaonekana huko ameshapiga mpunga wa dola 800,000, tupeni.
Kwa hiyo wanawapa, wanakuja wanatuwekea sisi kwenye account. Okay. Hicho kitu kina take place within millisecond, yani muda mchache sana, sio kitu cha kusubiria. Ndio maana pesa yako umeplace order hapo hapo na pesa unaiona hapo hapo, faida yako unaiona at the same time inaingia. They charge by commissions. Kule juu tumeona ni spread, si ndio? Kwamba umeenda kijijini umenunua nyanya za 10,000, umekuja Dar umeuza kwa 12,000, 2,000 ni faida yako, ile ni spread. Ila commission sasa ni kwamba I say mimi yani ni kama nimekupangisha kwenye nyumba, umenielewa eh? So I know kabisa kwamba wewe bwana unatakiwa ulipie commission za kuishi hapo, au nimekupa huduma fulani, ni kama ushuru fulani, tumeelewana eh? Kwamba nimekupa ile eneo ufanyie kazi, kwa mwisho wa mwezi unatakiwa unilipe 10,000. Sasa kwenye forex ni kwamba okay, mzee, mimi ndo nimekuunganisha na soko, si ndio? Kwa sababu nimekuunganisha na soko, bila mimi wewe usingekutana na soko. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa nilipe, kwa sababu hawa non dealing desk wanachofanya wanatafutaga zile spread ndogo kabisa, ndo kina Tickmill ukifungua ile account yake ya Pro, umenielewa? Unakuta na vispread tight vidogo. Kwa hiyo vile vispread havimpi hela sana kwa sababu ni vidogo. Kwa hiyo anategemea nini? Commission. Sawa? Kwa hiyo commission ni kwamba ukishaweka order tu, kwa mfano unaweza ukashangaa huku chini nasoma una $20, ila yeye ashakata dola yake 0 point labda 5. Unaelewa? Kwa hiyo faida inasoma 19.5. Hiyo ndo commission. Tunaelewana wakubwa? Think that is so tofauti ya spread na commission mnaweza mkaona iko hapo. Ila spread ndo the reason behind kwa nini ukibuy au ukasell huwa hatupati faida hapo hapo. Kwa mfano jamaa anaweza kama ameweka spread 4, si ndio? Spread 4 maana yake nini? Ni pips 4. Tutasoma pips ni nini huko mbele. Naomba tuende haraka because huku this is the just the beginning. Qualities of a good broker nitaelezea haraka haraka. Cha kwanza lazima awe na good customer care. Yaani kwamba kwa mfano huwa kuna muda labda inatokea unahitaji kubadili email, si ndio? Ya account yako. Kwa hiyo ukimtext broker ukaona anazingua hicho kitu tunaangalia pia. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo lazima uangalie hizo factor unapokuwa unamchagua broker mzuri. Okay, naona mtandao unasumbua kidogo. Okay. Yeah. Lakini kitu cha pili lazima uangalie njia ya kudeposit na kuwithdraw. Kwa mfano wa Tanzania sisi tunapenda sana kuweka kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa, si ndio? Yeah. Kwa hiyo watu wengi kwa mfano Templar alikuwa famous sana kwa sababu alikuwa anaruhusu nini M-Pesa na Airtel Money. Unaelewa? Ndio maana watu wengi wakawa wanamtumia. Kitu kingine pia ni low spread. Spread nimewambia ni makato ambayo yanakuwa yanakatwa. Sasa haya makato menyewe ni tofauti na commission. Commission yani unaweka oda yako alafu wanaikata. Umenielewa? Unanielewa? Yaani umeweka oda, unashangaa una faida ya 20 ila unaona kuna 19.5. Wanakata hela ndogo sana, ndio faida ya forex tofauti na biashara zingine. Umeweka oda ya $20 unakatwa 0.4. Umenielewa? So makato yake yanakuwa madogo sana. Kwa hiyo spread inavyokuwa ndogo maana yake inakuwaisha wewe kuingia kwenye faida. Tumeelewana mpaka hapo? Leverage pia tunaangalia. Broker mzuri ni yule ambaye ana leverage tofauti. Leverage ni nini? Leverage ni kinua mgongo. Umenielewa eh? Kwa mfano leverage always inakuwaga kwenye uwiano. Mkienda leo kwenye MetaTrader 4 ambayo nimewaambia muifungue, sawa? Mkienda kwenye MetaTrader 4 mtakutana na kitu kama mtakutana na unavyokuwa tu unafungua tena akaunti nyingine ya broker. Mtaenda sehemu ya settings, mtaenda manage account, alafu mtakutana na sehemu open a new demo account. Kuna sehemu watawaomba mjaze leverage. Sawa? Leverage ni nini? Ni uwiano wa ile pesa, inakuwa kwenye in form of ratio. Kwa mfano uwiano wa 1:500. Yaani ukiona 1:500 ni kwamba moja uwiano wa 500, kwamba we dola yako moja itakuwa sawa sawa na dola 500. Kwa mfano ukiweka dola 2, si ndio? Maana yake itazidishiwa dola 500, itakuwa ni sawa na umeweka dola 1000. Kwa hiyo wewe utakuwa una trade sawa na mtu ambaye kaweka dola 1000 kwenye market. Umeelewa? Kwa maana ya kwamba una uwezo wa kutengeneza pesa kubwa zaidi ya kiasi ambacho umeweka. Hiyo ndo maana ya leverage. Lakini leverage ni kwamba the more una uwezo wa kutrade kama mtu ambaye ana dola 1000 na umeweka dola 2, inamaanisha kwamba una uwezekano pia wa kulose amount the same na huyo aliyelose. Kwa hiyo that's why leverage kubwa pia ni hatari kwako, si ndio? Ni hatari kwako.
Okay, naomba baada ya naomba muandike maswali yenu. Hii Zoom after 1 minute.